Captain Bucks, aka the Leonardo da Vinci of our times, and happy Father's Day.
Happy Father's Day, Captain Bucks.
Ah, niwe nilikuwa naambia.
Wewe kwenda huko, lakini hata before tuende hapo mbele, yenyewe ni ukweli. Happy Fathers to every father out there.
Kabisa.
And starting with my father, my one and only dad.
Ah, yes, anaitwa nani?
Happy Father's Day. Anaitwa Patrick Njenga.
Patrick Jenga, happy Father's Day from me.
Ndio hiyo sasa.
Usiniulize mimi wewe ni baba yangu aje, nitakwambia baba katika show. Na wababa wote by the way, tukianzia na the VC himself all the way to our male, all male lecturers.
Yes. Happy Father's Day to you. Na DJ Cosine, happy Father's Day to you too.
A happy Father's Day. Wewe nani yako, unajua nani yako na watoto wengi kuliko baba yake?
Nani?
Producer Melton.
Ai, Melton achana mambo yake. Mambo yake ni ngumu. He's a father of nations.
Happy Father's Day Bwana Melton mwenyewe. Bana we, and today manze we've been tutakuwa tunaongelelea mambo ya feelings and management.
Yeah. And emotions. Hey, ni kumoto yani.
We
Si mnajua vile zinakwanga moto. That is how hot the conversation is.
kabisa kabisa.
Yes.
Bana we. And even before we start hii mambo ya feelings and emotions, yeah, I had this story. Sijui ka ushaisikia.
Niambie.
Ehe, about this guy. His name was Obi. Sema Obi.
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 Ehe.
So he wakati moja Obi alikuwa katika harakati za kuchumbia msichana fulani hapo. Vile majamaa wengi wengi tuko katika oh, no, mimi I'm a father.
Kama wewe. Sema mimi.
Oh yeah, kabisa. Alikuwa anapenda hizo tabia zenyu sana.
Eh.
Lakini sasa mara moja akadampiwa na M-Pesa.
Ah. M-Pesa. Tell me more.
M-Pesa. That is the worst form of dumping that can be done.
How? How?
So demu yake Mariana alimrudishia 200 alikuwa amemtumia lunch, alafu akamwambia, "It's not you Obi, it's your rasta vibe." Yaani msee ameachwa juu ya hizi vitu umechora.
Ah, yeah. Tusiingilie hizo vitu kwanza. We must represent the culture.
Lazima. So sasa the worst thing ni ati this guy bana alikasirika, it was in the morning, akitoka bana kwenda kufungulia makuku zake hapo kwanza akazitusi, akapiga kifaranga moja hapo teke.
Eh.
Unacheki venye ana express afu kidogo bana ati akatoka anakimbia hivi kwa mlima, anaenda kupiga nduru kwa mlima ndio imtoke.
Eh. Alafu ilimtoka sasa.
Manzee akiwa unacheki ako na intentions fit, yeah?
Yeah.
But juu ya hiyo kitu inaitwa rage, hakujua what is happening kwa barabara. Kumbe kulikuwa na ndizi fulani hapo hivyo msee amewacha, akateleza,
Pali tunaendelea. Eh.
akaanguka. Kuanguka, it was on a steep area. So alianguka akateleza mpaka chini, akapata Masai moja huko chini alikuwa na graze ng'ombe. Masai Ras, ushaiona Masai Ras?
Sijaona bado. Sijaona.
Represented.
Okay,
DJ Cosine ni Masai by the way, nitakwambia. But what happened ni alipofika huko chini huo Masai Ras akamwambia, "Yeah man, feelings are like a cow. If you don't hear them, they might trample on you like a slaughter."
Hey, yeah man.
So feelings are like a ngo?
Umesema kwanza
Ah, yes, feelings are like a herd of cows.
a herd of cows.
If you don't herd them, they might trample on you.
Okay, I hear you.
Yeah, man.
Usipo handle hizi feelings, they'll come back to you.
Kabisa. Yes, and hasira hasara.
Hasira hasara. Ndio hiyo sasa.
Bana we na sijui ka mzee ashai kuandikia letter by the way na inaitwaje ChatGPT.
Na bado.
Oh, sasa wacha nikushow.
Bado.
Ka hujawahi andikiwa, wewe ndio ujui.
Eh.
Hizi chat siku hizi ndio ziwabambe, tunatumia ChatGPT, tunamwambia niandikie na uweke ma feelings hapo ndani.
Eh. Eka feelings za love pale ndani, caring pale ndani.
Wewe unasema nini? Weka chumvi, love, mapenzi.
Hey, wezi tuambia hivyo. Najua hiyo story by the way, let me tell you. Feelings ni zile internal reactions kama your sadness, Happiness.
Kabisa.
Alafu sasa emotion ni the more physical one. Ile heartbeat, kucheka, kulia, the more physical one.
Kabisa.
Sasa kwanza imenikumbusha, you know our African mothers walikuwa wanatuchapa na anakukataza kulia, ati jaribu ulie uone. Na amekuchapa.
Sasa we, mama yako alikuwa mama, ukijaribu kupanua hiyo mdomo na kumeza.
I will give you a reason.
Anafanya ni kama zile shairi, ukijaribu kupanua mdomo na kumeza.
Hey, jamani, bana.
African mama dramas. Lakini
Hawakuwa anaacha to express feelings.
no, wao ndio walikuwa na express hizo, wao ndio walikuwa na express, wewe unaogopa kuexpress zako.
Jaribu nikupe reason.
Eh? Wewe unasema nini?
Ilianza mapema hizi feelings. By the time una grow up, jameni, ukishikwa tu na hasira vitu zenye unafanya hata
True. Wewe ume explain hivyo, but mimi feelings mimi nasemanga ama emotions. Let me start by thinking what ama try and defining emotion. Mimi nafikirianga emotions manze ni unacheki life yako ikiwa universe ama ikiwa a particular environment, the weather ndio emotions.
Mm. Mm. Uh-huh. Mhm.
So kuna saa zile una smile, saa hizo ndio kuna sun.
Okay.
Kuna saa zile bana unataka kuna nyesha baraka, saa hizo uradi.
Umebonda. And it's ni ukweli, saa ile mtu unaona akismile huko ndani yenyewe amefurahia, na saa ile mtu amebonda, it is raining hailstorm.
Sure. Uko wewe unasema nini?
Eh.
Na unaweza tu jua. You cannot fake it, by the way.
Very true.
Na hata ukifake it, unajua kuna sana
Na tunaona unadanganya hiyo laugh wewe.
Pije, unajua nafurahia unaenda maji. Na uko ndani bwana uko.
Ai!
Mbona udem anaenda majuu mbele yangu? Mbona manzi?
Ay, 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 ay.
Kwani?
Noma sana.
Noma sana. And sijui mpenzi msikilizaji, nataka utusaidie ukiwa pale nyumbani utueleze what do you think triggers, inakutrigger unafurahi. Ni nini wewe inakutrigger unafurahia?
Mm. Ni nini huwa inakufurahisha tu?
Sure. Wewe ni nini?
Mm. Vitu mingi.
No, kuna top 5. Actually nataka tu top 3. The first 3 things zenye huwa zinakubamba.
Ah.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji.
Nataka pia wewe utuambie hapo kwa comment.
Wapi tuko ndani ya KUTV?
YouTube Kenya, KUTV YouTube Kenya.
Ehe. Ehe.
Alafu IG pia tuko pale ndani KUTV Kenya, X KUTV_Kenya, wapi kwingine?
Pia tuko, yes.
Facebook. Tuko Facebook pia niko ndani. Tuambie nini hiyo inakufurahisha na pia na
What triggers your happiest emotions?
Yes. Me, one of them is being here. Seeing a microphone here in front of me, it triggers my happiness.
Serious. Serious. Wacha ni mimi ni kushow tu. Kitu inanitriganga kuona ninafurahia marafiki zangu wenye walikuwa wanapendana wakiwachana.
Unaona wachawi wa rasta?
Shangwe.
Mi najua ya DJ ni mziki, ama DJ ni gani? Hebu tuambie yako. Ni nini na
Ina trigger, what triggers your happiness? Unasikia tu shangwe.
na
Na,
Ile kupumzika. Naona huyo anapenda ile feeling ya kupumzika sana.
all right. Kabisa kabisa. So what is happening ni also mimi kitu inanitriganga apart from that ni harusi. Harusi, nikienda harusi.
Bax, useme tu kitu unataka kusema.
Mchele, wacha niseme mchele ya bure. Mchele ya bure.
Hana nyobebanga over kwenda kula mchele harusi.
No, mimi nabebanga plate.
Aya.
Hot dish.
Hey, DJ Cosine, ni kama utaturudisha kwa mziki ama kaje Captain Bucks before we go.
Bana we uturudishe kwa mziki na mziki bana ikuwe ya kutupeleka maaire.
Yeah. Yeah.
Naona it's 5:04, it's past 5:20. Ulijua ikipita 4:20.
Sijajua.
Ulijua 4:20?
We'll be back.